Wewe mwaminifu. Waweza, waweza, waweza Mwokozi, waweza mambo yote, wewe mwaminifu. Unaweza, waweza, waweza, waweza Mwokozi, mambo yote, wewe mwaminifu. Unaweza, waweza, waweza, waweza Mwokozi, waweza mambo yote, wewe mwaminifu. Unaweza, waweza, waweza, waweza Mwokozi, waweza mambo yote, wewe mwaminifu. Inuliwe Mwokozi, uabudiwe milele. Uinuliwe Mwokozi, uabudiwe milele. Uinuliwe Mwana wa Mungu, uabudiwe milele. Uinuliwe Mwokozi, uabudiwe milele. Uinuliwe Mwokozi, uabudiwe milele. Uinuliwe Mwokozi, uabudiwe milele. Uinuliwe Mwana wa Mungu, uabudiwe milele. Uinuliwe Mwokozi, uabudiwe milele. Hakuna wa kufanana naye. Hakuna wa kufanana naye. Hakuna wa kufanana na Yesu. Hakuna wa kufanana naye. Mwabudu Bwana. Hakuna wa kufanana naye. Hakuna wa kufanana na Yesu. Hakuna wa kufanana naye. Hakuna wa kufanana na Yesu. Hakuna wa kufanana naye. Hakuna wa kufanana na Yesu. Hakuna wa kufanana naye. Hakuna wa kufanana wewe. Hakuna wa kufanana naye.
Bwana Yesu asifiwe. Somo letu linatoka kutoka kitabu cha Mathayo 25 kuanzia 14 hadi 30. Karibuni. Maana ni mfano wa mtu atakaye kusafiri, aliwaita watumwa wake, akaweka kwao mali zake. Akampa mmoja talanta 5 na mmoja talanta 2 na mmoja talanta 1, Kila mtu kwa kadiri ya uwezo wake akasafiri. Mara yule aliyepokea talanta 5 akaenda akafanya biashara nazo, akachuma faida talanta nyingine 5. Vile vile na yule mwenye 2, yeye naye akachuma nyingine 2 faida. Lakini yule aliyepokea 1 alikwenda akafukua chini, akaificha fedha ya bwana wake. Baada ya siku nyingi akaja bwana wa watumwa wale akafanya hesabu nao. Akaja yule aliyepokea talanta 5 akaleta talanta nyingine 5 akisema, Bwana, uliweka kwangu talanta 5, tazama talanta nyingine 5 nilizopata faida. Bwana wake akamwambia, vema, mtumwa mwema na mwaminifu, ulikuwa mwaminifu kwa machache, nitakuweka juu ya mengi. Ingia katika furaha ya bwana wako. Akaja na yule aliyepokea talanta 2 akasema, Bwana, uliweka kwangu talanta 2, tazama talanta nyingine 2 nilizopata faida. Bwana wake akamwambia, vema, mtumwa mwema na mwaminifu, ulikuwa mwaminifu kwa machache, nitakuweka juu ya mengi, ingia katika furaha ya bwana wako. Akaja na yule aliyepokea talanta 1 akasema, Bwana, nalitambua ya kuwa wewe u mtu mgumu, wavuna usipopanda, wakusanya usipotawanya. Basi nikaogopa, nikaenda nikaficha talanta yako katika ardhi, tazama unayo iliyo yako. Bwana wake akajibu akamwambia, wewe mtumwa mbaya na mlegevu, ulijua ya kuwa navuna nisipopanda na kusanya nisipotawanya. Basi ilikupasa kuiweka fedha yangu kwa watoa riba, nami nikija ningalipata iliyo yangu na faida yake. Basi mnyang'anyeni talanta hiyo, mpeni yule aliye nazo talanta 10. Kwa maana kila mwenye kitu atapewa na kuongezewa tele, lakini asiye na kitu, hata kile alicho nacho atanyang'anywa. Na mtumwa yule asiyefaa mtupeni mbali katika giza la nje, ndiko kutakuwako kilio na kusaga meno. Asante.
Salamie. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hakika asubuhi ya leo Mwokozi wetu amekuwa mwaminifu, ametulinda, akatuhifadhi na akatuongoza. Ndiposa siku ya leo nataka niwakaribisheni katika ibada yetu ya siku ya leo, vile mlikuwa mmekaribishwa ya kwamba huyu Mungu wetu ni mwaminifu. Na asanteni pia kwa kuwa na hiyo uaminifu na kuchukua hatua na kukuja hapa kanisani ili tuweze kujitia moyo kupitia neno lake Mwenyezi Mungu. Nakumbuka vile hii COVID-19 ilianza, watu walikuwa na hofu kwa sababu walikuwa wamesema ya kwamba watu watakufa mpaka hakuna penye pa kuzika hawa. Lakini Mungu wetu akakuwa mwaminifu, akatuchunga sisi wote, ingawaje hata kanisa zilifungwa, tukakazi tukapoteza, lakini nashukuru Mungu nyuso zetu zinang'aa kwa sababu tuko ndani ya Yesu. Kwa sababu ya hiyo uaminifu wake, tunacheka, tunatembea na kufurahia utukufu wa Mungu wetu. Kwa hivyo kanisa, tunaendelea na somo letu ya kujenga imani. Ni kama vile mtu anajenga nyumba. Unapojenga nyumba, unaweka jiwe lingine juu ya jiwe lingine. Hivyo ndivyo imani yetu inapasa tujenge kila na wakati. Wiki jana tulikuwa tunafunzwa jinsi ya kujenga imani yetu, na siku ya leo pia tunaendelea kujifunza jinsi ya kukuza imani yetu kwa uaminifu. Bwana Yesu asifiwe. Kukuza imani kwa uaminifu. Building or growing your faith in faithfulness. Imani ni kuamini ama ni hakikisho ya neno la Mwenyezi Mungu kwa yeyote yule ambaye anatenda kazi. Kama kuna kazi fulani ambayo ulipewa na ukatenda, hiyo ni ishara ya kwamba uko na uaminifu mbele za Mwenyezi Mungu. Na inatukumbusha siku ya leo ya kwamba tukue waaminifu mbele za Mwenyezi Mungu kupitia talenta yetu. Tukiona somo letu ambalo tumesomewa katika Mathayo 25 mstari wake wa 14 hadi 30, inatuonyesha ama tunaona huyu Yesu Wake. Yesu alitumia mfano kwa kuonyesha talenta. Uaminifu ni kuishi katika makubaliano, kuishi kwa ukweli. Yaani hali ya uaminifu ni kuishi kulingana na ukweli. Faith leads to faithfulness. Yaani imani inatuelekeza kwa uaminifu. Na je, kanisa, sisi ni waaminifu mbele za Mwenyezi Mungu? Sisi ni waaminifu katika nyumbani zetu? Sisi ni waaminifu kwa watoto wetu? Hiyo ni swali kubwa ambayo ningependa kujiuliza asubuhi ya leo, ya kwamba wewe ni mwaminifu. Unapotembea, unapofanya kazi yako, wewe ni mwaminifu. Tukaambiwa katika Mathayo 25 mstari wake ni wa 14, na juu yake Yesu alitumia mifano ili aweze kuvuta watu wakuje kwake. Mahali popote Yesu alitembea, alitumia mifano mingi, na hii ni moja ya kati ya mifano ambaye Yesu alitumia, mifano ya watumishi watatu, the parable of the talents. Yesu aliweza tena kutumia mifano ili kuweza kufungua macho ya ndani kwa sisi ili tuweze kuona ufalme na utukufu wa Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Kumaanisha mfano huu wa watumishi watatu, kuna jambo fulani huyu Yesu anataka kujifunza mimi na wewe kwa ajili ya utukufu na ufalme wake Yesu. Tukaambiwa wakati huo itakuwa kama mtu mmoja aliyetaka kusafiri ng'ambo. Aliwaita watumishi wake, akawamkabidhi mali yake. Alimpa kila mmoja kadri na uwezo wake. Tunaambiwa ya kwamba huyu Yesu anapeana talenta kadri na uwezo wako. Hakuna siku ambayo atakupea kitu ambacho nataka niwapee talanta. Na huyu wa kwanza akapewa talenta 5. Huyu wa pili akapewa talenta 2. Na huyu wa tatu akapewa talenta 1. Kila mtu alipewa kulingana na kadri ya uwezo wake. Bwana Yesu asifiwe. Na tunaambiwa ya kwamba huyu mtumishi akaenda safari kwa muda mrefu. Baada ya muda mrefu yule bwana alirudi. Mstari wa 19, huyu bwana akarudi, akaanza kukagua hesabu ya matumizi na mapato ya fedha yake. Sasa ikafika wakati wa kuhesabu na kuona yale ambao walienda kufanyia hizo fedha, hizo talenta ambazo walipewa. Na tukaambiwa pia alianza yule mwenye alipewa 5, akaitwa njoo. Kwa upesi akakuja na furaha, akamwambia mtumishi wangu, ulinipea talenta 5 na saa hizi nimepata faida 10. Akamwambia well done, mtumishi bora, wacha Mungu akubariki kwa sababu ya uaminifu wako. Wa pili ikafika saa yake akaitwa, akasema nimeleta talenta 2. Akamwambia well done, kazi nzuri kwa sababu umeenda kufanya kazi na ukaongeza talenta yako. Watatu ikafika, mwenye alikuwa amepewa talenta 1, na tunaambiwa huyu jamaa alikuwa na uoga, alikuwa na sileki sileki, akaenda polepole kwa sababu talenta yake ni moja, akaenda kuchimba chini na akaficha talenta yake, na akakaa kujua huyu mtumishi atarudi kuuliza talenta yake. Alipoulizwa, je, wapi talenta yako? Akasema nini kanisa? Alienda kujificha na akatoa kwa upesi akikuja, akaambiwa ole wako. Unfortunately, talenta yake ilichukuliwa na akapewa yule mwenye alikuwa na 10. Je, talenta yako umeficha wapi? Umeficha huko sebuleni ama umeficha chini ama umeweka ndani ya koti ama umeweka wapi siku ya leo? Huyu Mungu wetu anatuambia ya kwamba tumia talenta uliyopewa, la sivyo itachukuliwa na kupewa mwenzako ambaye ako na talenta mingi. Nani anataka talenta yake ichukuliwe? Na kuna wenye wameshachukuliwa talenta. Pia nami nilikuwa na talenta ya kuimba, lakini sikuitumia na kuifanyia kazi. Nilipo realize ya kwamba talenta yangu ya uimbaji imeshachukuliwa, na kama ni mmoja wenu alipewa hiyo talenta. Na nakwambia kwamba kama ulipewa talenta ya uimbaji, tumia katika jina la Yesu. Kwa sababu saizi ni vijana.
Asifiwe. Na niliposoma hii hadithi ni ya kufurahisha sana. Nikapata kujifunza vipengele vinne ya kukuza imani kwa uaminifu. There are four elements that touches our faithfulness, ili tuweze kumtumikia huyu Mwenyezi Mungu. Na kipengele cha kwanza inapatikana katika mstari wa 19 yenye nasema ya kwamba baada ya muda mrefu, baada ya muda mrefu. Kipengele hicho ni kipengele cha wakati, the element of the time. Praise God. Baada ya muda mrefu, yani alienda mpaka muda mrefu akarudi, kumaanisha ya kwamba hicho kipengele cha wakati inabidi tutumie ili tuweze kukuza imani yetu. Bwana Yesu asifiwe. Alafu tena ikaongeza katika mstari wa 16 na 17 akasema ya kwamba kwa upesi, immediately, wale wawili waaminifu wakaenda. Yaani upesi, wakati, kipengele cha wakati nimeona ni muhimu katika historia ya huyu mtumishi au watumishi watatu ambao walipewa talenta. Kuna kipengele cha talenta, yaani there is an element of what? Of a talent. Tunaona katika 20 mstari wake wa 20, mtumishi aliyekabidhiwa fedha na talenta 5 akaja amechukua talenta 5 faida, akamwambia, Bwana, ulinikabidhi talenta 5, hapa pana talenta 5 zaidi faida niliyoipata. Kumaanisha kwamba tumepewa talenta fulani, na talenta itaweza kuwa pesa, talenta itaweza kuwa shamba, talenta itaweza kuwa kile kipawa huyu Yesu aliweza kupea. Waamini wameaminika kwa jambo fulani katika maishani mwetu. Kuna kitu ambaye huyu Yesu ambaye ameweza kupewa, ameweza kuamini hadi akakupea talenta fulani. Tunapopeana habari zetu, tunajua ya kwamba tutapeana kaunti ya uwakili wetu. We will give an account of our stewardship. Utapeana hesabu yale ambayo uliweza kufanya, yale ambayo uliweza kutenda unapokuwa hapa duniani. Tunapoendelea katika safari yetu ya imani, baadaye tutapeana hesabu ya yale ambayo tumeweza kutenda. Hiyo ni kipengele cha talenta. Nikaiweza tena kuona kipengele cha kazi. There is a talent for work, verse 16. Si fedha ambao unafanya kazi, bali ni wewe na mimi inatupasa tutie nguvu katika talenta zetu. Inabidi tuchukue hatua na tuifanyie kazi talenta ambayo huyu Yesu aliweza kutupa. Bwana Yesu asifiwe. Kama uko na kipawa fulani, usingojee ati ifanye kazi. Ni wewe mwenyewe unatia bidii kufanyia kazi talenta yako kwa kujenga uaminifu wako. Bwana Yesu asifiwe. Alafu nikaona tena kipengele cha faida. Unapoona hao watumishi watatu, hao wawili waliambiwa pongezi, mlienda mkafanyia kazi, na saa hizi nimeona faida ambao umeleta. Yule mwenye alikuwa na 5 akaleta 10, mwenye alikuwa na 2 akaleta ngapi? 4. Tukaona element of a profit. Tukiona ya kwamba usipofanyia kazi talenta yako hakuna faida yeyote ambao utapata. Na ukumbuke ya kwamba siku za mwisho utaweza kupeana kaunti kulingana na kazi ambao ulifanyia talenta yako. Hawa watumishi watatu walipeana kaunti kulingana na kadri ya uwezo wao na kulingana na kazi ambao waliweza kufanyia. Tukiangalia mstari wa 29 ikasema ya kwamba maana aliye na kitu atapewa na kuzidishiwa, lakini yule asiye na kitu hata kile alicho nacho kitachukuliwa. Nikajiuliza ya kwamba kwa nini yule ambaye ana kitu inachukuliwa na kuongeza yule mwenye hana kitu? Kwa nini mtu mwenye amekuwa chini anachukuliwa kama huyu mtu anapewa mwingine? Sababu ni kwamba hakuweza kutumia kulingana na uaminifu wake. Usipotumia kulingana na uaminifu wako talenta uliyopewa na huyu Yesu, Kumbuka, hiyo moja ambayo uko nayo itachukuliwa na kuongezewa yule mwenye ako na talenta mingi. Itakuwa ole wako yule ambao hutumii talenta yako, yule ambao hutumii kipawa ulichopewa na Mwenyezi Mungu. Marko 4 mstari wa 24 hadi 25. Marko 4 mstari wa 24 hadi 25. Tunaona tunaweza kusikia kwamba akaambiwa pia, sikilizeni kwa makini mnachosikia. Sikilizeni kwa makini mnachosikia. Kipimo kile kile mnachopimiwa watu wengine ndicho mtakachopimiwa, tena mtazidishiwa. Aliye na kitu atapewa zaidi, asiye na kitu hata kile alicho nacho kitachukuliwa. Bwana Yesu asifiwe. Kipimo ambao unatumia kupimia watu ni ile kipimo ambao utapimiwa wewe mwenyewe. Usipotumia mzuri kitachukuliwa na kupewa mwingine. Kumbe Biblia imeweka kwa wazi ya kwamba kama hutumii talenta yako itachukuliwa apewe mwingine. Aliye na kitu atazidishiwa, asiye na kitu hata kile alicho nacho kitachukuliwa apewe mwingine. Pia Luka 8 mstari wa 18 tunaona pia anasisitiza kuhusu yule ambao ana kipawa chochote ambao hatumii kipawa chake. Luka 8 mstari wa 18. Luka 8 mstari wa 18. Kwa hiyo jitahadharini jinsi mnavyosikia, maana aliye na kitu ataongezewa, lakini yule asiye na kitu hata kile anachodhania anacho atakichukuliwa. Hiyo ni ishara tosha ya kwamba kama hufanyii kazi talenta yako itachukuliwa na kupewa mwingine. Kwa hivyo kanisa likaweka kusema ya kwamba wakati kuongeza talenta, kuongeza kazi inaleta faida. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ni hesabu rahisi sana. Tumia wakati wako, tumia talenta yako, tumia kazi yako na utaweza kupata faida. Na yule ambao anapata faida, huyu Mwenyezi Mungu atakuwa mwaminifu hadi dahari ya mwisho. Bwana Yesu asifiwe. Tumia talenta yako, tumia wakati wako na uhakikishe ya kwamba umekuwa na faida. Kizazi chetu cha sasa kimekuwa kizazi cha hovyo sana. Our generation imekuwa sloppy sana. Kizazi hovyo, kizazi ambao mtu anataka kukaa chini na anataka kukula. Kizazi ambacho uaminifu kimefunikwa. Uaminifu hakuna tena. Ni kizazi hovyo ambao wanataka vitu ambavyo hawajafanyia kazi. Ni ukweli ama ni uongo? Ni kizazi ambacho anataka tu kuletewa na hajui nani alienda kufanya kazi. Ni kizazi ambacho wanasema sina time ya kufanya kazi. Ukiambia njoo mwanangu enda kazi mahali pale, anasema sina time. Si kuna watu kama hawa? Ni kizazi ovyo ambavyo kila mtu amejipatia wakati wake wa kujivinjari ama kujienjoy. Hataki kufanya kazi, hataki kutumia talenta wake. Wanataka vitu kwa haraka na tena kwa upesi. Anasemanga kama si sasa ni sasa. Ni kizazi ovyo sana. It's a slow generation. Hawana hakuna kuvumilia tena. There is no perseverance. Ukiambia mtu nimekosa hii, vumilia kidogo, anasema sitaki nijue, nataka sasa ama sasa hivi. Ni slow generation. Tunaelekea wapi? Ndio maana tukajikumbusha kwamba uaminifu imekuwa ngumu kupatikana katika nyumbani. Uaminifu imekuwa ngumu kupatikana katika kanisani. Uaminifu imekuwa ngumu kupatikana mahali pa kazi. Uaminifu imekuwa ngumu kupatikana hata shuleni. Je, uaminifu iko wapi? Hebu uliza jirani wako, ambie uaminifu iko wapi? Kuna watu wenye wanaogopa. Ambie uaminifu imeenda wapi? Inatukumbusha ya kwamba tukue waaminifu katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Kila Mkristo anapaswa kuzingatia vipengele Hivi nne. Kila Mkristo kama unataka kukuza imani yako kwa uaminifu, lazima uzingatie haya maneno manne. Zingatia talenta yako. Zingatia talenta uliyopewa. Mstari wa 15 Mathayo 25. Talenta uliyopewa tumia kufanyia Mungu kazi. Bwana Yesu asifiwe. Utaweza kuwa na talenta lakini haujui kufanyia kazi. Hebu tuone huyu mwenzangu kwa talenta ya kwanza. Kuna rafiki wangu alikuwa na talenta lakini hajui kutumia. Maybe Mungu amekupea talenta lakini hujui kutumia. Utafanyaje? Utahama ama useme mimi nataka niende dunia nyingine? Unapokuwa na kipawa fulani na hujui kutumia utafanya nini? Utafanya nini kanisa? Utaomba Mungu akusaidie. Wacha tuone huyu talenta ya kwanza alifanya nini? Ona huyu jamaa yako na talenta. Anajaribu kuweka uzi, hapo talenta ya ushonaji, anaweka uzi kwa shindano, anaweka miss. Na wenzake wanachekea yeye, anaweka miss, hapo na talenta ya ushonaji, anajaribu. Anachekewa, anaweka miss na shimo ni kubwa. Je, talenta yako umepewa talenta. Huyu jamaa alipewa talenta, anaweka miss. Watu wanamchekea. Unapokuwa umepewa talenta ya kufanya kazi fulani, lakini hauwezi. Umepewa shamba lakini hujui kutumia. Umepewa gari lakini hujui kumaintain. Utafanya nini? Wenzako wanakuchekea. Anakuambia ona anaenda kombo. Utafanya nini? Nikapenda huyu mtu kwa sababu alichekewa lakini alitia bidii kujenga talenta yake. Kumaanisha alikuwa na uaminifu. Hata wewe na mimi kama uko na talenta fulani, unapojaribu kutumia na unaona haiendi sambamba, usipotee na uingie nyasi au uingie chini. Endelea kujitia moyo kwa sababu hiyo ni kukuza imani kwa uaminifu wako. Bwana Yesu asifiwe. Mtu hata itwa hapa mbele akuja ombe na anatetemeka. Tetemeka, watu wakuchekee, lakini endelea kujenga imani yako. Bwana Yesu asifiwe. Tumepewa kipawa tofauti ya kuimba, ukarimu, uongozi, uombaji, kuigiza, nayo yote ambayo ulipewa tumia kwa ajili ya mapenzi ya Mungu. Jambo la pili, kuza imani yako kwa kufanya kazi. Mstari wa 16, si talenta inayofanya kazi, vile nilikuwa nimewaambia, ni mtu binafsi anafanya kazi. Wathesalonike wa pili 3:10 akasema yule yeyote ambaye hafanyi kazi hastahili kukula. Unastahili kukula usipofanya kazi. Tusome Wathesalonike wa pili 3:10. Inasema ya kwamba tulipokuwa pamoja nanyi tulikuwa tukiwaambieni, mtu yeyote asiyependa kufanya kazi asile chakula. Bwana Yesu asifiwe. Nataka tuende tufanye practice. Yule mwenye hafanyi kazi asikule chakula. Na nikajiuliza ya kwamba hii generation imekuwa sloppy, itawezekana kweli? Umfungie mtoto wako nje, waambie leo haukuli kitu kwa sababu hukufanya kazi. Utaona moto. Kwa sababu hii generation imekuwa ovyo sana. Lakini neno la Mwenyezi Mungu linatuambia kwamba kama unataka kukuza imani yako, lazima kujifunza kufanya kazi. Bwana Yesu asifiwe. Na unapokatazwa kukula chakula, maandiko yamesema ya kwamba lazima tufanye kazi ili tupate kukula. Na nataka kila mtu aende ajaribu. Lakini ukuwe na hiyo uaminifu na ukuwe na imani, la sivyo kitaumana. Alafu pia jambo la tatu ambao tunataka kukuza imani yetu, kutumia wakati. Wakati tulipewa. Kuna siku kanisa ilikuwa imefungwa. Sasa hizi tunashukuru Mungu kwa sababu ya uaminifu wake imefunguliwa. Na kuna mtu mahali pale hakuji kanisa. Inatukumbusha ya kwamba tutumie wakati kwa sababu nyakati ni mabaya. Mathayo 25 mstari wake wa 13. Kisha Yesu akasema, kesheni basi, kwa maana hamjui siku wala saa. Ametuambia tukeshe, tusilale, kwa sababu hatujui siku wala saa ambayo huyu Yesu Kristo anakuja kunyakua kanisa. Tumia talenta yako kwa wakati. Bwana Yesu asifiwe. Unapotumia talenta yako kufanyia kazi, pia kumbuka wakati.
Huyu mwenye alipewa, akaenda safari, alipewa talenta na akaenda safari kwa muda mrefu, lakini aliporudi kuna huyu mjamaa mmoja alipatikana hakutumia wakati wake. Je, ni wewe ambao unapatikana usipotumia wakati wako vizuri? Ole wako. Ndio maana tumekuja kusema ya kwamba jenga imani yako kwa uaminifu. Bwana Yesu asifiwe. Na jambo la mwisho ni kwamba faida kwa katika hizi ya kukuza imani, lazima ukuwe na faida. Usikuwe unafanya kazi na baadaye hakuna kitu ina matokeo. Usikuwe unafuga kuku na hakuna mayai, itakuwa mzuri. Imagine unakuwa na ng'ombe lakini maziwa hakuna na ng'ombe ni ile ya grade. Sitakuwa hasara. Mwanabiashara anaenda asubuhi, ikifika jioni anaandika loss. Kila mwanabiashara ambao ako mahali hapa anahitaji nini? Faida. Anataka profit. So unapotumia talenta yako, unapoendea kazi, fanya hesabu. Mwisho ya wiki umepata profit gani? Mwisho ya siku umepata kiasi gani? Kwa sababu kuna faida. Usipotumia wakati mzuri, usipofanya kazi, muda itakupata. Kama huyu mwenye alipatikana bado talenta yake ilikuwa chini. Tutumie talenta yetu kwa kuleta faida katika huyu Yesu wetu ambao tunakuja kumwabudu kila wakati. Methali 14 mstari wa 23. Proverbs 14 verse 23 inahusiana na faida. Je, Biblia inasema nini kuhusu faida? Methali 4:23 ikasema ya kwamba bidii katika kila kazi huleta faida. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bidii katika kazi huleta faida. Usipotia bidii katika kazi yako, hautapata hiyo faida. Lakini maneno matupu huleta maskini. Usikuwe tu unaongea hapa na pale, inatuambia kwamba inaleta umaskini. Na hakuna yeyote ambaye anataka umaskini. Sisi wote tunataka utajiri. Bwana Yesu asifiwe. Na kwa sababu huyu Mungu ni mwaminifu, atatupea hiyo utajiri tukiwa waaminifu mbele za Mwenyezi Mungu kwa kutumia talenta zetu. Je, kanisa, kama unataka kufanya hayo mambo manne, kukuza imani yako kwa talenta, kazi, wakati na faida, kuna mambo mawili makuu ambao inabidi sisi tuzingatie kama Wakristo. Na jambo la kwanza ni lazima kukuwa mtu wa kuaminika. Kama unataka kukua katika uaminifu wako, lazima kukuwa mtu wa kuaminika. Je, wewe ni mtu wa kuaminika? Hao watumishi wawili waliweza kuaminika mbele ya mtumishi wake. Akaambiwa ya kwamba asante sana kwa kutia bidii, asante sana kwa kuaminika. You must have to be a trustworthy person. Na nikauliza, je, wewe unaaminika na marafiki zako? Je, unaaminika na watoto wako? Ama unaambia watoto nakuja karibu nifike, niko hapa tu hapa Beta Farm hapa hivi, na kumbe bado huko town huko. Wewe ni uko mwaminifu kwa watoto wako? Je, wewe unaaminika katika kanisani? Unapoambiwa fanya kazi fulani, wewe unaaminika? Huko shuleni wewe ni mtu wa kuaminika kweli? Wewe ni mtu wa kuaminika mahali popote ulipo? Wewe ni mtu wa kutegemewa katika mahali pa kazi? Wewe ni mtu wa kutegemewa mahali pale kanisani ama nyumbani? Hiyo ni jambo kubwa ambao kama unataka kukuza imani yako kwa kuwa mwaminifu ama kuaminika, lazima kukuwa mwaminifu. Lazima, you must have to be a trustworthy person. Luka 16 mstari wa 10 hadi 12. Tuangalie jinsi ambavyo a trustworthy person must be. Ikasema ya kwamba yeyote aliye mwaminifu katika mambo madogo atakuwa mwaminifu katika mambo makubwa. Bwana Yesu asifiwe. Na yeyote asiye mwaminifu katika mambo madogo atakuwaje mwaminifu katika mambo makubwa? Hiyo ni swali kubwa. Usipokuwa mwaminifu kwa mambo madogo madogo, je, utawezekane aje kukuwa mwaminifu kwa vitu vilivyo kubwa kubwa? Inatufunza ya kwamba ile kidogo ambao uko nacho lazima kuwa na uaminifu ndani yake. Lazima uaminike. Bwana Yesu asifiwe. Jambo la pili ambao unasimamia kama unataka kukuza imani yako Kwa uaminifu, kwa hayo mambo manne ni kwamba lazima ukuwe faithful. Lazima kukuwa mwaminifu. Kama unataka kukuwa mwaminifu kwa vitu kubwa kubwa, lazima kukuwa mwaminifu katika vitu kidogo kidogo. Utapata pia Luka 16 mstari wake wa 11. Lazima ukuwe mwaminifu. Baada ya kuaminika, lazima ukuwe na nini? Uaminifu katika hiyo kazi ambayo umepewa. Na nikapenda huyu ndugu wetu Abrahamu. Abrahamu alikuwa na mtoto mmoja, lakini alikuwa anaaminika mbele za Mwenyezi Mungu. Alikuwa mwaminifu. Akaambiwa toa mwanawe akuwe dhabihu, na akapeleka maji na anaenda na mwanake, anataka kwenda kuoffer sacrifice. Lakini kwa sababu ya uaminifu wake, Mungu alifungua njia pasipo na njia. Bwana Yesu asifiwe. Ukiwa mwaminifu kwa ile kidogo ambayo uko nacho, Mungu atafungua njia na atakutendea mambo makuu katika maishani mwako. Mtu mwingine ambaye alinifurahisha ni huyu Yusufu. Yusufu alikuwa mwaminifu. Alipopewa katika nyumba ya Potifari akasimamie kila kitu, alikuwa anaosha vitu kidogo kidogo, akakuwa mwaminifu mbele za Mwenyezi Mungu. Na tunaambiwa ya kwamba Yusufu aliinuliwa, akaendelea kufanya kazi yake, akaprosper. Lakini ikafika kiwango ambacho huyu mama akaona, hapa leo, akamezea mate, akajaribu kumdanganya Yosefu. Lakini Yusufu alitoa koti na akafanya nini? Akatimua mbio. Kama ingekuwa hii generation ambayo imekuwa sloppy, angesema wo ni kitoweo ya maajabu, kwa sababu ya kutokuwa mwaminifu. Lakini tukuwe waaminifu kama Yusufu. Kimbia dhambi, tumia talenta yako ya uaminifu kukuza uaminifu wa huyu Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Na mtu mwingine ni wengi. Kuna huyu mtumishi wa Mungu alikuwa anaitwa Daudi, na tutaona kwa hapa talenta yake ya pili. Daudi alipewa jiwe kidogo, na kuna mjamaa mkubwa, si mnamjua jina lake? Anaitwa nani kanisa? Alikuwa amejihami, alikuwa na vitu mzito mzito, mnono mnono. Vijana wakasema vitu wazito, lakini Daudi alikuwa na jiwe tu na kaboi tu kadogo kadogo hivi. Akatumia nini kukonga nini? Tuone. Alikuwa na jiwe yake, jiwe lake. Akashika akaamka kwa ujasiri. Ona huyu jamaa ako na uwezo, lakini akazungusha ile jiwe kwa sababu ya uaminifu wake, na akaachilia jiwe. Tuone vile itafanyika. Bado anafanya hesabu kwa uaminifu ya ile kidogo ambayo ako nacho. Ona huyu anakuja kwa fujo, lakini Daudi alikuwa mwaminifu, jiwe ikaenda. Ona ikaenda. Ikamgonga nani? Na nini ilifanyika kanisa? Alianguka tu peke yake. Alianguka na akafa, kwa sababu Daudi alikuwa na uaminifu kwa vitu kidogo kidogo. Bwana Yesu asifiwe. Ambia rafiki yako vitu kidogo kidogo iko na maana. Tujifunze kuhusu kupitia huyu Daudi. Kama uko na moja tumia, kwa sababu itakonga ile mingi na Mungu atafungua baraka katika maishani mwako. Bwana Yesu asifiwe. Uaminifu katika huduma huongeza majukumu katika ufalme wa mbinguni. Ukiwa na uaminifu katika huduma yako, tunaambiwa ya kwamba utaongeza ufalme wa mbinguni. Utaleta furaha na uzima wa milele. Bwana Yesu asifiwe. Asiye mwaminifu atatupwa nje gizani, atatolewa katika kitabu cha uzima na itakuwa kilio na kusaga meno. Mstari wa 30. Atatolewa katika kitabu cha uzima na atawekwa kitabu cha mauti ama kilio, na atakuwa nalia na kusaga meno. Kama huyu mtumishi mmoja hakukuwa mwaminifu na akatupwa nje na akapewa hiyo talenta yake ikachukuliwa, akapewa yule mwingine, na alikuwa anafurahia na kuimba na kurukaruka. Je, itakuwaje tunapo kanisa? Wacha tuendelee kukaa katika uaminifu. Tunapokuwa katika imani yetu, kaa katika uaminifu. Mtu akasema mimi niko na mingi nimeshafika, na nataka tena tuone katika talenta ya tatu. Utaweza sema ya kwamba nimeshamaliza, niko starehe, lakini hatujafika. Bado tuko na dunia ambao bado tunakimbia. Bado tuko na Ukishafika na uanguke, nini itafanyika? Tuone huyu mtu, mawe inamfukuza akakimbia. Alikuwa anatumia talenta yake ya ukimbiaji, akapanda miti, na kitu ambacho ya kushangaza, mawe ikapita chini, akakaa starehe. Ona vile amestarehe, lakini changamoto bado ni mingi, nakimbia hapa duniani. Akatumia talenta yake mzuri, lakini punde si punde akaanguka. Unapoanguka unafanya nini? Huyu mtu akaanguka na akasimama tena na kukimbia. Changamoto ya mawe bado ilikuwa inamfuata. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Kama umeanguka mahali, kama ulikuwa umekaa starehe na changamoto ikakukonga, usife moyo, amka na kukimbia katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Usife moyo kama talenta yako imechukuliwa, bado kuna wakati. Tumia talenta yako, usife moyo. Kama wenzako bado wanakuchekea, tumia talenta yako kukimbia safari. Unaposhinda safari, tutaimba hosana. Bwana Yesu asifiwe. Kanisa, kama wewe ni mwimbaji, tumia talenta yako kuimba sana. Kama wewe ni mkimbiaji, kimbia sana. Kama wewe ni mwalimu, funza sana. Kama wewe ni mkulima, lima sana. Kama wewe ni mshonaji, shona sana. Fanyia talenta yako kadri ya uwezo wako, kwa sababu tulipewa kulingana na uwezo wetu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo, soma neno la Mwenyezi Mungu. Kama unataka kukuza imani yako kwa uaminifu, soma neno la Mwenyezi Mungu. Na si kusoma neno la Mwenyezi Mungu, bali kuweka katika matendo. Na baada ya kuweka katika matendo, shikana na watu wa imani. Usikuwa unashikana na watu wenye hawana imani, watakupoteza. Shikana na watu wenye wako na imani na kuwa mwaminifu kwa Mwenyezi Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Unapokubaliana na changamoto, Yohana 14 mstari wa kwanza akasema ya kwamba msifadhaike moyoni mwenu, muamini Mungu, kwa sababu ukimwamini Mungu anakufungulia njia ya baraka. Ukikuwa mwaminifu mbele za Mwenyezi Mungu utapata mambo makuu katika maishani mwenu, na watoto wenu watakuwa baraka. Kazi zenu za mikono itakuwa baraka. Ukizingatia talenta yako, ukitumia wakati wako kuleta profit ama kuleta faida katika kazi yako ya kila siku ama mahali popote ulipo. Wacha Mungu awabariki na wacha Mungu aneemishe. Na tuombe. Baba Mwenyezi Mungu, katika jina la Yesu Kristo, tunasema ni asante Jehova kwa kutukumbusha kuhusu uaminifu wako. Na tumeona watumishi ambao walitumia uaminifu wako Jehova kukuza uaminifu wako. Na tukaona ya kwamba Jehova kuna furaha na kusherehekea. Nasi siku ya leo Jehova anatukumbusha ya kwamba tutumie kipawa ulichotupewa Mwenyezi Mungu, tutumie talenta ambacho ulituweka juu ya kila mmoja wetu. Na najua Jehova mahali hapa kuna wengi ambao wanajiuji wakati wa sasa. Wacha Roho Mtakatifu Mwenyezi Mungu chochee hicho kipawa Jehova katika jina la Yesu. Wanapotembea Jehova, wacha watembee wakiwa waaminika Jehova. Wacha wakuwa waaminifu mbele zako Mwenyezi Mungu. Wacha tuendelee kukuza imani yetu kupitia uaminifu Mwenyezi Mungu, kama Daudi, kama Abrahamu na hata kama Yusufu Mwenyezi Mungu. Tunasema uinuliwe kwa sababu utakuitwa mwaminifu. Baba, tunasema ni asante, pokea sifa na utukufu, maana ni ombi letu pamoja na shukrani, na ni katika jina la Yesu Kristo naomba na kuamini.
Mimi hapa ninakushukuru Mungu uliyeniokoa toka dhambi, kwa huruma zako za ajabu ukanitoa kwenye tope na mauti. Mimi niliyepotea njiani nikawa wa shetani, hivyo sina budi kushukuru Mungu wangu, sifa ni